Simama. Litasimama vipi? Ikatupelekea kubisha hodi Young Africans hapo jana na kuzungumza na afisa habari na mawasiliano Hassan Bumbuli, ambaye pia tuchukue nafasi hii kutoa pole. Jana majira ya usiku alifiwa na mama yake mzazi.
Yes, alifiwa na mama yake mzazi na msiba upo Tabora.
Yes.
Na leo saa 10 jioni watazika inshallah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilahi rajiun.
Bwana pole sana kwa Hassan Bumbuli, na tulizungumza naye kabla ya kupata msiba huu.
Kabla ya msiba huu, yes. Tupate nafasi ya kusikia kutoka kwake Hassan Bumbuli.
Inawezekana akawa yupo nchini kwa mujibu wa picha ambazo zimeonekana. Kuwepo kwake nchini hakutupi sisi kama Young African ithibati au hakunipi mimi ithibati ya kuzungumzia uwepo wake mpaka tutakapokuwa tumekamilisha jambo, kama kweli anakuja Young Africans au amekuja nchini kwa biashara zake au anakwenda kusajiliwa na biashara zake.
Watu wanashangaa maana imekuwa tofauti kidogo kwa Mayele. Mayele alionekana moja kwa moja akiingia Dar es Salaam na haikuchukua muda mrefu kumtangaza. Watu wanajiuliza ni kitu gani kimetokea kwa Makambo mpaka hivi sasa hajatangazwa.
Basi na mimi nijiulize hivyo, kwa nini kimetokea kwa Makambo mpaka hajatangazwa? Lakini kama nilivyokuambia ni kwamba ithibati ya kuizungumza hiyo ikishapatikana tu baada ya muda sio mrefu itazungumzwa kama ni swala la Makambo liko namna gani. Watu waendelee kufuatilia kurasa zetu ambazo tunaziweka ili kama ni jambo la Makambo basi wataliona. Tumemtambulisha Yusuf Ahman ambaye ni mshambuliaji chipukizi wa timu ya taifa ya vijana, lakini pia Biashara United. Tumemchukua huyu tukiamini kwamba tunakuja kuimarisha safu yetu ya ushambuliaji ya klabu ya Yanga, kwa sababu kilio kikubwa ni kupachika mabao na tunataka hili jambo likamilike, sio kilio tena.
Tutarajie wakati wowote mtaachia pia jina lingine ama mchezaji mwingine ambaye ni ingizo jipya Young Africans.
Yaani wakati wowote kuanzia sasa hivi watu wakae standby, tutashatua kitu kingine na tutaeleza sasa kwamba tumekamilisha au hatujakamilisha. Na baada ya hapo watu wana kiu kubwa ya kusikia nani na nani sasa wanaanza kuondoka na nini. Pia tutaanza kuwasema kwamba fulani bwana, tunamshukuru, huduma yake imekuwa nzuri kwetu, lakini pengine mkataba umemalizika, kwa hiyo tumeona tuachane. Kwa hiyo vitu hivi vinakwenda kwa utaratibu, hatuwezi kuchanganya hapo hapo sukari na chumvi, yani hatuwezi kuchanganya sukari kwanza, hapo muda ukitaka kulamba chumvi utalamba chumvi.
Naam, na muda wa kulamba sukari utalamba sukari.
Iko hivyo.